Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin. Amma ba'd, kwanza kwa niaba ya ndugu zenu wa Muslim Mass Youth tutoa shukrani zetu za dhati kwa nyote kuweza kuacha shughuli zenu na mapumziko yenu kuja kuungana na sisi siku ya leo katika hafla hii ya kuwapa zawadi wanafunzi ambao wameshiriki katika musabaka kuanzia siku tatu zilizopita na kuanzia mtujo uliokuwa mwezi wa Shaaban. Hii ni hafla ya 12 ambao ndugu zetu wamepanga, na inshallah tuwaombea Mwenyezi Mungu awape taufiki ya kuweza kuendeleza mambo ya kheri kama haya katika siku za mbeleni. Bila kupoteza wakati, tutafungua rasmi hafla yetu kwa matayassar min al-Qur'an al-Karim, na jioni ya leo tasomewa na kijana wetu Ali Talib Ali.
ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد. وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد. ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم. هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور. صدق الله العظيم.
Barakallahu fik, kijana wetu Ali Talib Ali. Sasa tamuomba nahodha wa Muslim Mass Youth Alakh Abdurrahman Bawazir atupe kalima ya kufungua rasmi hafla yetu leo.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Ayuha al-ikhwa al-kiram, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nafurahi sana kukaribisha wageni wetu watukufu. Tunao hapa mashekhe wakubwa wakubwa mashallah, wakifuatiwa kwanza tukianzia na Khatib Abdullah Khatib ambaye ndio chief guest wetu, yeye ndio mudiri wa Mahad Kisauni, akifuatiwa na mheshimiwa MP wa Lungalunga Khatib Mashetani, Na tukianzia pale tunaye Dr. Islam akifuatiwa na Sheikh Muhammad Mandiri na consulate wa Tanzania Sheikh Yahya, na tunaye Muhammad, tuna Muhammad nani vile, astaghfirullah, Muhammad Yusuf, samahani Sheikh Muhammad, na pia tunaye Sheikh Rashid Amir na Shafkat na wengi wengi waliokuwa hapa. Kwa hivyo tuwakaribisha, na huu ni msabaka wetu wa 12. Tunatoka mbali alhamdulillah, na tutarajia kuendelea. Sisi kama binadamu hatujui tutafika wapi, hatujui mwakani tutakuwa pamoja au tutakuwa tushafika kwenye haki ya Mwenyezi Mungu mbele. Lakini msabaka huu biidhnillahi taala, itmainu, itaendelea inshallah. Hawa vijana walioko chini wote alhamdulillah, Mungu anawapa uwezo wa kuendeleza msabaka huu wakifuatiliwa na kupata support ya masponsors wetu wote ambao tuwaombea Mwenyezi Mungu awajaze kheri kwa jambo lolote lile walilokadima. Na vile ninavyozungumza na nyinyi, kuna wenzetu wengine ambao wako India katika grupu hii yetu wapokea matibabu, Abdul Basit Bawazir, na wengine wako hapa wangoja msabaka huu umalizike waelekee huko huko India ili wapokee matibabu. Mmoja wao akiwa ndugu yangu Khalid Abu Juman Khalid Rubaiya, na vile vile Abdullah Mansur. Kwa hivyo tuombe Mwenyezi Mungu inshallah awape shifaun ajil, shifaun la yughadiru alman wala sakama. Kwa hivyo mimi sina mengi ya kusema isipokuwa vile muda wenda na wageni mashallah tunao wengi wataendelea mani hiyo. Nataka kumkaribisha Sheikh Islam amkaribishe mgeni mwingine atakayemfuata baadaye. Jazakumullah khair.
Jazakallahu khair Al-Akh Abdurrahman. Huyu ndio nahodha anayeendesha chama hichi cha Muslim Mass Youth. Mwenyezi Mungu inshallah ampe kila la kheri aweze kufanya kazi hii ngumu yenye mitihani mingi. Sasa tamkaribisha Chief Judge. Kama mnavyojua hafla hii yote uti wa mgongo wake ni majaji. Kwa hivyo ndugu yetu Sheikh Suleiman kutoka kisiwa cha Zanzibar tampa nafasi azungumze na sisi machache inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nitachukua fursa hii kwanza kukupeni shukrani nyote mnahudhuria katika hadhara hii tukufu, na vile vile kuitambulisha safu yetu ya majaji ambayo imesimamia musabaka huu. Alhamdulillah, tunataraji kazi walioifanya wameifanya kwa kufuata miongozo waliopewa, na bila shaka uadilifu umewekwa mbele katika kazi zao hizo. Kwa hiyo lolote ambalo litakalojitokeza katika matokeo, basi bila shaka itakuwa wamepita katika miongozo, na hatutaraji insha Allah kwamba hukumu itakuja katika sura sio ile ambayo majaji wetu wamehukumu. Tutaraji mazuri inshallah kutoka kwao. Na mwisho tunakutakieni furaha njema kwa kuwaona vijana wetu inshallah watakapopata zile zawadi kutokana na umahiri wao wa kuhifadhi Qur'an. Kwa haya machache, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakallahu khair Sheikh Suleiman. Na sasa tamuomba ndugu yetu Dr. Islam ambaye ndiye chairman wa majaji hawa aje atupe kalima. Dr. Islam.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، معشر الإخوة الكرام، Wageni wote watukufu walioko hapa, wageni walioko wanaokuja kutoka nje ya Kenya, ndugu zetu kutoka Zanzibar na wale walioko hapa na sehemu zingine zote ambao tumekusanyika leo hapa kwa malengo haya matukufu ya khidmatu kitabillahi alaziz alladhi la ya'tihi albatil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Kwa hakika leo si siku ya kuzungumza maneno marefu au kutoa mawaidha au uzindusho. Nimeomba nikawekwa katika sehemu hii ya dakika chache kuzungumzia au kuzungumza na ndugu zetu walioko hapa. Langu kubwa ni kuwahimiza watoto wetu hawa ambao mmekuwa mkiwaona hapa tangu siku 3 au 4 zilizopita, waendelee na juhudi hii kubwa ya hifdh al-Quran ambayo ni challenge leo tunaipata kutoka kwa vijana wetu, kutokamana na haya mambo ya balaa ambayo tunayaona mbele ya macho yetu kila leo. Tunapata balaa na mitihani tofauti tofauti, na hali vile ilivyo sasa hivi ni kwamba tunaelekea au challenge iliyoko mbele yetu ni kuwa bidii zinafanywa ili Qur'ani hii isahauliwe na Qur'ani hii ifutwe katika mioyo ya generation zitakazokuja. Kwa hivyo namna leo tuna furaha kubwa kwamba alhamdulillah, namna ambavyo watoto wetu walivyozama katika kuisoma Qur'ani hii na kuihifadhi na tilawa na tartil ni mambo ambayo yanatupa moyo. Ilikuwa masiku yaliyopita tunavunjika moyo kwa vile ambavyo tunavyoona hali za watoto wetu na hizi digital zilivyoenea sasa hivi na electronic na ma PlayStation na masimu na WhatsApp na Facebook, ambazo zote hizi ni mushatitat, distractors, ambazo zimeingia katika ulimwengu wa Kiislamu zikawatoa watoto wa Kiislamu katika manhaj. Kwa hivyo alhamdulillah, iko khairi na uko mwangaza, na tunaelekea katika alfajiri nyingine mpya ambayo itatoa matunda mazuri katika umma huu na katika mustakbal wa umma huu. Tuti ukulaha kulla hinin biidhni rabbiha. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakallahu khair Dr. Islam kwa kalima fupi lakini yenye uzito mkubwa sana. Sasa tutapata kalima kutoka kwa organizing committee na nitamkaribisha Alakh Abu Hamza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadi wa tabi'a athara ila yawmiddin, amma ba'd. Kwanza ningependa kushukuru wote waliotukua jukumu la kufanikisha msabaka huu pasina kuwataja kwa sababu ya kuhifadhi wakati, lakini ningependa kueleza kutokea tuanze, huu ni mwaka wa 12. Taban mwanzo ulikuwa ni mgumu sana kwa sababu tukianza kulikuwa kuna taasisi chache zenye kuhifadhisha Qur'ani. Tumepita mitihani mingi, lakini alhamdulillah kwa fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumeweza kufikia katika mwaka wa 12. Mwaka huu sasa hivi wa 12 tayari taasisi kutokea taasisi tatu wakati ule, sasa tuna taasisi 60 za tahfidhi ya Qur'an. Hii ni fadhila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika taasisi hizi 60 ziliingia katika mtujo, sababu hawa watoto hawakuja hapa tu wakaja wakashiriki, walipita kwenye mtujo. Kwenye taasisi 60 zilizoingia kwenye mtujo, taasisi zilizoweza kufaulu kuleta watoto wao hapa ni 29 baada ya ule mtujo ambao ulifanywa na majaji wengine. Kwa hivyo hapa wamekuja kutoka kwenye taasisi 60 zilizoweza kuleta watoto hapa ni 29. Swali ambalo lilikuwa likiulizwa muda mrefu, madha baada alhifdh, hili limepata jawabu pande mbili. Limepata jawabu kwamba mtoto akishakuhifadhi Qur'ani, akifanywa crash program ya mwaka mmoja anaweza kuendelea katika taasisi yoyote, imma upande wa skuli na nidhamu ya integrated school au upande wa madrasa.
Mwaka mmoja tu unamtosha kumwandaa yule mtoto kuweza kuingia kwenye system tena na kupata bonus ya miaka 6. Maana haanzi standard 1 wala haanzi standard 5, bali anaweza kuanza standard 6 kwenda mbele. Neema ya pili ambayo imepatikana katika madha baada ya hifdhi ya Qur'ani, na mvua pia ni neema. Jamaa, msikimbie neema ya Mwenyezi Mungu. Msikimbie neema ya Mwenyezi Mungu. Mwakimbia neema ya Mwenyezi Mungu bwana. Msikimbie neema ya Mwenyezi Mungu. Jawabu la pili lilopatikana ni kwamba kwa mwaka huu na kwa tarajiwa kuendelea kwa miaka ijayo, amefadhiliwa mtoto atakayeshinda wa kwanza na wa pili na wa tatu pale alipo. Nisema msikimbie neema ya Mwenyezi Mungu, alikuwa hana haja kuondosha, ondosheni karatasi tu ndio zinaharibika. Kutokea pale alipo mpaka kufika university at full scholarship. Kutokea pale alipo sasa hivi kama yuko standard 4 au 5 mpaka amalize university amepata full, watatu watapata full scholarship. Na hii itaendelea, si mwaka huu bali ni jambo ambalo litaendelea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjaze khairi ndugu yetu huyu ambaye yeye naye amekuja kutia msukumo wa kipekee, manake kuwa mtoto atakuwa sponsored mpaka afike university hii, si jambo hili, si jambo dogo. Yani watoto watatu kila mwaka watakuwa sponsored na huenda wakazidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awabariki wote waliofanya juhudi hizi, hasa vijana wa Muslim Mercy Youth. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweke juhudi zao katika mizani ya mema yao, kwa sababu wao ndio waloweza kutuleta sisi watu wa East Africa mpaka na Central Africa, tukawa pamoja hapa leo kwa munasaba kama huu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jazakallahu khair Abu Hamza. Sasa tamuomba tena Alakh Abdurrahman Bawazir amkaribishe rasmi mgeni wetu wa heshima jioni ya leo ambaye si mwingine lakini Dr. Abdullah Khatib, mkuu wa chuo cha Kiislamu cha Kisauni. Tafadhali.
Anasema nitoe zawadi kabisa zao kwanza.